Yes, habari mtazamaji wa JM News. Langu jina naitwa Abdallah Shaban Mbegu. Ukiniita Asam mbele ukaweka dirham utakuwa haujakosea kabisa. Ama ukiona kama hilo ni gumu unaweza ukaniita Treasure in the Sky, ukiwa na maana ya hazina inayopatikana angani. Karibu katika uchambuzi ambao tutakuwa tunaufanya hapa ndani ya JM News, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Zuber MKALABOKO ambaye atakuletea uchambuzi wa kina kutokana na mechi ambayo imetoka kuchezwa muda si mrefu, nikiwa namaanisha Simba dhidi ya Tanzania Prison. Bwana Zuberi MKALABOKO, uhali gani ndugu yangu?
Niko safi.
Simba Sports Club wameonekana kurudi katika fomu yao kwa muda mrefu kidogo, lakini licha ya yote hayo imeonekana ni kama wanajipata mdogo mdogo na wanaendelea kuimarisha kikosi chao. Leo wameweza kudominate game kwa kiasi kikubwa sana kuanzia mechi ilivyoanza mpaka mechi ilivyoisha. Unaongeleaje kiwango cha Simba kwa sasa?
Kwanza Tanzania Prisons ni mtu anayetakiwa kutundikiwa drip mishipa haionekani kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba, kwa maana utawala wa jumla wa mchezo, fomu ya Simba ya sasa, fomu ya sasa ya Tanzania Prisons. Unazungumza timu ambayo iko nafasi ya 15 kwenye timu 16 na ikiwa imesalia michezo minane tayari imecheza michezo 22. Unazungumza Simba ikiwa nafasi ya pili kwenye michezo 22 ambayo rekodi yake ya kushinda imefungwa goli 9 ikiwa imefunga goli 38 leo. Lakini Tanzania Prisons michezo mitano tu iliyopita imeshinda mchezo mmoja, imefungwa michezo yote. Sasa ukiangalia unaona kabisa utofauti upo wazi kwamba hapa ni huyu mtu anayetaka kutundikiwa drip mishipa haionekani, maana yake hali ni mbaya zaidi dhidi ya timu kama Simba Sports Club. Lakini kwa nini ambacho sikutegemea kuona tofauti kwa Simba kwa Tanzania Prisons? Kwa sababu tangu unaiona game Tanzania Prisons ni kama timu ambayo ilikuja kufurukuta, sio kupambana kama ina kitu inakihitaji kwenye mchezo, kwa sababu Simba walitawala katika kiwango kikubwa mchezo mzima, tengeneza nafasi nyingi sana, wametawala mchezo maeneo yote muhimu. Ni Tanzania Prisons unaona hata wakimiliki mpira hawakuwa hatari tena, kitu ambacho pengine kiliweza kumalizwa na Simba kwa ugumu wakati fulani ilikuwa ni ubunifu tu wa kutumia nafasi finyu.
Ndio.
Unajua Simba moja kitu ambacho kinawapa ugumu sana wanapocheza na timu ambazo zipo compact na zinatengeneza close unit, maana yake zinakuwa watu wanajaa wengi nyuma, wao wanakuwa wanatengeneza close unit. Maana yake ni kwamba viungo wao washambuliaji pamoja na washambuliaji wao, ukiondoa fullbacks wao wanaocheza zaidi kwenye mapana zaidi ya kiwanja, kucheza haraka haraka wakiwa wanaivunja ngome ya mpinzani, hawaendi haraka haraka. Lakini kwa bahati nzuri leo walikuwa Tanzania Prisons wanaacha hiyo mianya pia, lakini utumiaji wa nafasi Simba ukawa mgumu kwa kipindi cha kwanza.
Ndio.
Lakini naona baadaye baada ya Tanzania Prisons kuruhusu goli la standard situation, maana goli lilitokana na set play, tafsiri yake ni kwamba baada ya kufungwa goli sasa wakajikuta na wao kama ule mfumo wao au nidhamu yao ya kujilinda wakaona kama haina tija tena, kwa hivyo wakaanza kufanya makosa mengi. Lakini kwa kweli Simba walikuwa bora kwenye eneo lote la mchezo, kwa sababu kuanzia kwenye creation, kwa maana build up yao, ukienda kwenye creation kutengeneza nafasi na hata finishing wameweza kutumia nafasi, na pengine kama wangekuwa na utulivu zaidi zaidi, hii ilikuwa ni moja ya mechi ambayo tukishuhudia idadi kubwa ya mabao kwa maana ya namna ya kucheza. Kitu ambacho pia nilikiona walikuwa wanapata ugumu Simba ni kuwa na mchezaji kama Morris Abraham. Ni mchezaji mzuri lakini hana maamuzi kwa wakati sahihi. Morris anaweza kupata mpira mtu kwenye nafasi apige pasi. Morris anaweza kupata mpira kwenye nafasi sehemu ya kufunga afunge. Morris anaweza kupata mpira kwenye eneo la kutoa pasi atoe pasi.
Ndio.
Morris anaweza kupata mpira sehemu ya kuachia anakokota. Sehemu ya kukokota ndo anaachia.
Ndio.
Sasa unaona ni mchezaji ambaye afanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kitu ambacho kama mchezo huu angekuwa anajaribu kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, tayari wale Tanzania Prisons wangekuwa wamefungwa magoli hata penalty mawili. Kwa sababu wakati mwingine anatembea na mpira kwenye sanduku na watu wako kwenye njia, aachie mpira anataka kutoka nao kwenye njia. Lakini anacheza anatazama chini. Moja ya kitu ambacho kinamfanya usimuone anachia mipira haraka. Sio mtu ambaye anacheza wanasema ana shoulder check, kwamba huko anaangalia huko anaangalia, yeye anacheza anatazama chini. Hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwenye mchezo.
Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakizungumzia ni mwalimu Steve Barker ameanzisha wachezaji 6 ambao huwa hawaanzi kwenye first 11 yake, nikiwa namaanisha David Kameta Duchu. Hii hatuwezi tukaiongelea sana kwa sababu Shomar Salum Kapombe ana injury, lakini ukienda kwa upande wa Anthony Mligo, Vedastus Masinde, Selemani Mwalimu, Alassane Kante pamoja na Morris Abraham, wote wamepata nafasi hii leo. Ni kitu gani ambacho mwalimu Steve Barker ameamua kutuonyesha hii leo kwenye kikosi cha Simba?
Uzito wa mechi ulimlazimu kufanya rotation. Hii si mechi ambayo Simba walitegemea kupata upinzani mkubwa. Unacheza na timu ambayo ni miongoni mwa timu dhaifu sana kwenye ligi kwa mujibu wa takwimu na msimamo wa ligi.
Na unafahamu Simba sasa hivi moja ya hesabu zao ni angalau wapate kikombe kingine kikubwa ikiwemo CRDB, basi angalau na NBC. Lakini huko kwenye NBC ni kama tayari mbio zipo, lakini kama mwelekeo wa mbio unajulikana.
Ndio. Ndio.
Sasa unahitaji kupumzisha wachezaji wako. Kumbuke tarehe 16 17 kuna zile mechi za robo finali ya shirikisho. Kwa hivyo unahitaji kutunza energy ya wachezaji wako, lakini unatazama pia coach lazima uangalie uzito wa mechi ili kuwapa mapumziko wachezaji katika kipindi ambacho mnahitaji kuwa bora kwenye michuano yote. Hiyo ni kitu ambacho nakiona coach Steve Barker akitazama leo, sababu ukiangalia kwa namna mchezo ulivyokuwa unachezwa na namna ambavyo upinzani ulikuwa unapata kwa Tanzania Prisons, hulazimiki kuja na msuli wote ukaukaza katika mazingira ambayo unaamini kazi unakwenda kuifanya ni nyepesi. Hiyo ndio eneo ambalo nadhani Steve Barker aliangalia.
Kabisa.
Wanasema ile hakukuwa na ile hakuku increase intensity kwenye mchezo ambao unahitaji uwe na nguvu zote. Kwa hivyo kajaribu kutoa nafasi kwa wachezaji wake ambao mimi natoa sifa kwao kwamba hata kama kafanya mabadiliko bado kikosi chake kilikuwa kwenye tactical rhythm, swags, team swags. Walicheza katika mtindo ambao timu tumekuwa tukiiona ikicheza hata ikiwa na wale wachezaji wengine, isipokuwa tu unakosa individual brilliance kwamba sasa hapa sio Anset, hapa sio Mpanzu, hapa sio nani, lakini individual brilliance ya team tulikuwa tunakosa, lakini tulikuwa tunaona team swags wanatoka eneo moja kwenda nyingine, wanagongeana pasi zao fupi fupi haraka, intensity yao ya kucheza haraka. Moja kitu ambacho nikigundua kwa Simba ni kwamba pesi yao haina mwendelezo.
Okay.
Kwa mfano namna walivyocheza mechi ya leo na vile ambavyo walicheza mechi yao ya mwisho dhidi ya Young Africans pale Isamuhyo ni kama wamerudia tena. Kasi wanaokuwa nao katika kipindi cha kwanza haiendelei. Tafsiri yake ni kwamba mtindo ambao anataka kucheza kwa Steve Barker anakosa wachezaji ambao energy inakuwa ile, maana yake tunasema ile physical, wanasema extraordinary kwa technical na physical quality, nguvu yao ile ya kupambana inakuwa sio ile. Utatazama kipindi cha pili, si kwamba Tanzania Prisons walibadilika sana, lakini intensity ya Simba kwenda kushambulia zaidi ikawa imepungua tena, kwa maana kasi walitumia kipindi cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba hayo ndio mapungufu ambayo yanawapa ugumu, na utaona pia hata mechi ile dhidi ya Young Africans, moja tabu walikuwa nao ni kwamba pesi yao haina uendelezo, nataka kufunga haraka wakaenda, lakini pesi inashuka. Lakini wakati mwingine ni inategemea na energy ya wachezaji wenyewe na namna ambavyo style yao ya kucheza, kwa sababu style ya kucheza ya mtindo huu wa pasi fupi fupi nyingi, lazima wakati mwingine mwe mnabadilisha katika kupumzisha watu, mnaondoa pasi ndefu katika kipindi fulani, timu ku control pressure, lakini baadaye mnarudi kucheza katika mchezo. Sasa pasi fupi fupi inataka kusprint, uende pale urudi, uende pale urudi, mcheze jirani jirani. Maana yake mcheze jirani mkiwa na mpira, mcheze jirani mkiwa mna mpira. Maana yake mkiwa na mpira jirani jirani, mkae kwenye nafasi sana.
Ndio.
Mkiwa mna mpira mkae jirani jirani, mzuie nafasi sana. Kwa maana ku minimize space na ku open space, kitu ambacho ni aina ya mchezo ambao unataka ma sprinter, game sprinter, watu ambao wanakimbia kilomita nyingi, watu ambao wanacheza very energetic.
Ndio.
Sasa timu ina mseto wa wachezaji ambao umri umeenda sana na kwa kawaida. Kwa hivyo wakati mwingine umri haumfanyi mchezaji asiwe bora. Kitu kinaweza kumfanya mchezaji kuwa bora ni ufanisi wake wa kucheza na nguvu. Umri tunautazama kwenye football kwamba hatuwezi tukakupata muda mrefu, lakini ukiwa bora na umri wako una msaada vile vile. Sasa hicho ni kitu ambacho nimekiona kwamba pace yao haina mwendelezo, na ndicho ambacho ukiangalia makosa yao ya kwenye pace. Sasa kama wanacheza na timu ambayo wanafahamu kwamba hawa kumbe ukipambana nao vema dakika 45 za kwanza, ukiwapata dakika 45 zinazofuata unaweza ukawabana, ni kitu ambacho nakiona kwao ni kama sehemu ya mapungufu ya Simba, lakini kiukweli walicheza kwa ubora.
Lakini pia tukiangalia kwa upande wa msimamo, Simba Sports Club bado yupo nyuma kwa alama 5 mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Ubingwa hauwezi kuamuliwa kwa sasa, lakini unaiona nafasi ya Simba Sports Club kuweza kukimbilia huo ubingwa na kuweza kuuchukua labda.
Nafasi ya ubingwa kwa Simba itokane na makosa ya Yanga. Ubingwa wa Simba utokane na makosa ya kushinda. Kwa anayo makosa ya Yanga ndio anaweza kaupa Simba ubingwa. Makosa atakayofanya Yanga ndio atapa Simba ubingwa. Lakini Yanga wakiendelea kuwa bora kama ambavyo tumewatazama mchezo wa jana, waendelea kushinda, timu inacheza kwa morali, wakawa na concentration kubwa, japo wana michezo kadha migumu tutaitazamia, lakini kama watacheza kwa ufanisi, tafsiri yake ni kwamba ubingwa wa Simba unatokana na makosa ya Yanga.
Kabisa.
Sasa hilo ndio eneo pekee ambalo kasi tunaiona, kwa sababu Young Africans wamemalizana na Simba, kwa wakipoteza maana yake watu wakaribisha Simba.
Ndio.
Sasa ubingwa huu wa Simba unatokana na makosa ya Yanga.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Simba alitakiwa amalize biashara alivyokutana na Young Africans pale pale na sio kutaka kusubiri makosa ya Young Africans wenyewe.
Ni kweli, kwa sababu kama angemaliza biashara pale tayari Young Africans confidence ingeshuka. Kwa maana confidence kwenye nini?
Okay.
Mtu anaweza kusema mbona hawakushinda mechi? Confidence ingeshuka, alama zingekuwa za pressure.
Ndio.
Sasa hivi alama ni za pressure, lakini alama kwa 90% makosa ya Yanga ndio ataipa ubingwa Simba.
Sasa concentration ya hizi timu zetu zikifikia hatua kama hii, kunakuwa na concentration kubwa na timu zinabadilika, uchezaji, discipline inabadilika kabisa ya kucheza.
Okay.
Nafikiri umeona discipline ya Young Africans mchezo wa jana waliocheza dhidi ya KMC na nani wamecheza dhidi ya nani hawa jana, mechi yao jana wamecheza Young Africans dhidi ya Coastal Union, discipline iliyokuwepo, aina ya magoli yanayofungwa, wanakufunga magoli yale ukiwa mbichi, wanajua wanakufungaje.
Coastal Union. Ndio.
Lakini tunataka kutegemea kuona pia mechi zingine zilizosalia, nataka niwaone wanachezaje dhidi ya hawa TRA, moja ya timu ambayo kuanzia management yake ina watu wazoefu sana kwenye ligi, kwa watu wakubwa washahudumu mpira katika nchi, wanahudumu pale TRA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ina makoch wenye uzoefu, wachezaji wenye uzoefu, wana morali kutoa ushindani wa mechi. Nataka niwaone pia mechi dhidi ya Azam, na ndio mechi ngumu ambazo zinasema kwa Young Africans. Mfano wanaenda kupata ugumu hapo, itaweza kutoa ugumu wa mechi. Sasa ni mechi fulani ambazo zitatokana na makosa ya wao, kama tutashindwa kuamudu wao kupata
Ndio.
hayo matokeo, lakini kiukweli nguvu ya Simba itokane na makosa ya
Bwana Zubeir, napenda uwakumbushe watu kuhusiana na JM News, kuhusiana na swala zima la kutufuatilia ili kuweza kuona vitu bora kama hivi ambavyo umeweza kuzungumza.
JM News. Wako Instagram JM News, JM News, YouTube wanapatikana JM News, na tutakuwa tunakutana mara nyingi hapo kuzungumza mambo mengi. Kwa hivyo nafasi kubwa ni kuendelea kuwasiliana na JM News kupitia Instagram account JM News, Facebook kadhalika JM News, pamoja na YouTube JM News, kwa taarifa zote za msingi za michezo na uchambuzi kwa wachambuzi mbalimbali.
Ndio.
Na mimi nitakuwa mara nyingi hapa JM News.
Basi kwangu mimi Abdallah Shaban, unaweza kaniita Asam wa Dirham, nipende kukushukuru sana na mpaka wakati mwingine, kwa heri.